Lazima uolewe.
Siolewi mimi, siolewi, siolewi.
Njoo hapa. Lazima unalia nini sasa?
Nataka kwenda shule, sitaki
Lazima uolewe.
We vipi mzee mwenzangu, kumetokea nini?
kuolewa. Mama mdogo,
Afadhali nimekukuta bwana Tete. Amekuja kwangu ananiletea mashtaka eti umemwambia aolewe badala ya kusoma.
We shida nini we?
mama mdogo, sitaki kuolewa.
Si mimi nilikwambia mwanamke kusoma haifai? Unataka kuharibu mila zetu?
Nataka kwenda shule.
Ukafanya nini shule? Unafaa kuolewa, watu waletewe mahari, uende ukae kwa bwana wako utulie. Naona mzee mwenzangu, unajua tayari si tulishaongea tayari, naona na mheshimiwa.
Ndio. Si ndio?
Pesa tayari, si unajua tayari mambo yalishakamilika.
Mambo yalishakamilika
Sasa hakuna venye tutaacha huyu aharibu mambo, lakini wakati unajua tayari pesa zimeshatolewa. Kwa hivyo tufanye venye tutafanya, lakini aende akaolewe.
kwa bwana Diblo.
Ule mheshimiwa tabia zake si nzuri, anaweza kutusumbua.
Na acha kutusumbua, na kadri tunavyochelewa mzee mwenzangu, wewe huoni itatuletea shida.
Italeta shida kweli.
Mwanzo yuko wapi hapa?
Ah, kwani si alikuwa amesimama tu hapa saa hii?
Alikuwa hapa hapa tu hapa.
Ah, naona mambo yakiharibika.
Yameshaharibika. Kama ametoroka wewe unajua tutampata wapi tena?
Sasa we tufanye venye tutafanya, lakini atafutwe apatikane, na akipatikana tusicheleweshe, afikishwe tayari tu kwa mheshimiwa, mambo yataharibika.
Hebu twende kwanza. Twende tuongee.
Zaitun. Yaani hata salamu wataka kunipita tu hivyo.
Wasemaje?
Uko poa lakini.
Mbona nikusalimie?
Sawa, mi naja kwa amani, yani wewe wanirudishia kwa kejeli hasa. Mi nakwambia we lakini una bahati sana.
Bahati ya nini?
Yaani sijui ni aje ulienda shule. Unajua huku kwetu yani wasichana tu ni kuoleka tu, yani wanafaa tu kuoleka.
Alisema nani?
Ah, si ndo mila hayo?
Hakuna cha mila.
Ah,
Jinsi wewe ulivyosoma ndivyo jinsi pia mimi nilikuwa nisome, na kila mtu kwa hiki kijiji asome.
mimi najua yani wasichana mnafaa kuoleka kabisa. Hata hivyo ndo babangu husema, unacheki.
Sikia sasa nikueleze.
Ah,
Kama vile wewe umesoma ndivyo kila mtu anapaswa kusoma katika hiki kijiji. Mimi si nimesoma na nimehitimu, bado nini? Bado kufanya kazi tu nije nisaidie bwana kijiji. Wewe hapo ulipo umefanya nini?
mi nimesomea wanahabari lakini mi naona ukaharibu pesa za babako. Yaani ulikuwa wafaa kuoleka, utozwe mahari iende hivyo. Mi
Na wewe mwenye umesomea wanahabari umesaidia nini? Si pia
ni wanahabari si ni kazi jamani.
utakuja wanahabari ya wanakijiji?
Ah, wewe mi hata sina cha kusema na wewe tena. Yaani wasichana mnafaa kuoleka, hata sijui wewe karibu pesa za babako.
Sasa wewe kama mwanahabari wafikiria waweza kuja kutuchechesha na mimi daktari?
Ah, sasa tu uwe daktari lakini mtoto msichana, ah, wewe kwenda zako. Mi hata sina cha kusema na wewe.
Hata niwe msanii mimi utakuja nje nikutibu.
Ah, tutaona basi.
Kwenda huko.
Ah, watoto wasichana.
Salama tu mzee Tete.
Mimi nilikuwa kuna jambo bana limenisumbua sana, nitakwambia bana.
Jambo gani tena hilo?
Siona ule Subira huyu mwenetu bana, nimempata njiani na Zangi.
Zangi huyu huyu mimi ninayemjua.
Ehe, Zangi huyu mmoja huyu adengelua huyu.
Angalia mzee Tete, hili jambo lishatuharibikia kwa sababu si tushachukua pesa za Diblo.
Eh. Si ndo ni hivyo, mimi ndo najua, ndo maana nimekuja kwako.
Sasa Diblo akijua kama Subira akuna mume mwingine ambaye ni Zangi, wewe huoni kama itakuwa shida tena?
Bana, hilo jambo limenisumbua akili sana. Naona hata nimetoka mosi kwa mosi nikafika hapa tayari kwako, hata sikuchelewesha.
Sasa bila kuchelewesha, kama vile ambavyo wewe hujachelewesha kuja kwangu kuniambia jambo hilo, twende zetu kwa mzee Juma. Twende kwa mzee Juma, mzee mwenzangu, twende
Ehe. Oh, kwa yule Zangi kwenye wafanyakazi huko kwa mzee Juma.
ehe, huko huko. Na mimi nina jambo.
Ehe. Ehe.
Unajua tufanye nini?
Ehe.
Twende tumwambie mzee Juma kwamba Zangi anamwibia vitu vyake vya nyumbani.
Ehe. Ehe, wazo zuri kabisa. Naona hivyo akishafanywa hivyo atapoteza hicho kazi chake, alafu ataacha kusumbua Subira.
Ndio.
Mimi naona Subira vinamsumbua ndivyo hizo pesa pesa za Zangi hizo. Sasa akishafukuzwa kazi tu mambo kwisha, mambo yanakuwa sawa.
Basi tufanye kitu kimoja mzee mwenzangu.
Ehe.
Kwa nini tusiharakishe kwa mzee Juma? Maana Diblo akijua kuhusu hili jambo tutakuwa matatani.
Ehe. Bana.
Twende zetu.
Ah bana.
Lakini jamaa, mimi sijapenda hilo swala jamaa.
Ndio hivyo mwanangu, cheki. Mimi sijakubaliana nalo kabisa hilo swali.
Pia mimi mjomba wangu pale ndo kila kitu pale nyumbani. Iweje leo nimuue mjomba? Mimi nitakula wapi mimi eh? Nitalala wapi mimi nikimuua mjomba? Hilo haliwezi, mimi nakataa kabisa.
Sasa itakuwaje lakini sasa itakuwaje? Angalia mimi kama mimi tayari. Mamangu ndo aliyebaki katika ukoo wetu. Yaani mamangu ndo aliyebaki, sasa mimi kimtoka kafara itakuwaje? Mamangu yani kimu mahitaji yangu ninayotaka yanipa chakula. Sasa mamangu tayari yopika viazi pale nje, nikimtoa kafara itakuwaje? Yaani haiwezi, namhurumia yule bi mkubwa.
Kwa pale ni kwa ngumu. Yaani tulipeleka kwa mtaalamu, yaani tulikataa, tulipeleka kwa mtaalamu tumwambie.
Wanangu wewe sio mjua mtaalamu.
Namjua.
Sasa hilo swala haliwezi.
Hata hizo tubadilishia tuambie tuchinje kuku mweupe.
Kwa hivyo utafanyaje?
Ah, basi twende.
Hapa si twaenda hapa.
Twaenda twendeni basi.
Poa, tujikotee
Twendeni basi.
Twendeni.
twende.
Mama, mimi nasinzia, angalia masaa yaanza.
Kweli muda unasonga. Hebu tujikaze, tumalize tuyabandike ule, si ndio mwanangu? Ah, nani yabisha? Kaangalia mwanangu.
Hamjambo,
Tujambo.
Jambo.
karibuni ndani.
Chukua kamalizie ndani. Karibuni.
Asante.
We Zangi, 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 eka chini nikwambie. Ah, Zangi wewe, hata nakusikitikia. Ah, ha, wewe umesibu. Hey, mengi amekusibu. Zangi wewe.
Kuna nini?
Nikwambie wewe, umechomewa.
Twende tumwambie mzee Juma kwamba Zangi anamwibia vitu vyake vya nyumbani.
Wazo zuri kabisa. Naona hivyo akishafanywa hivyo atapoteza hicho kazi chake, alafu ataacha kusumbua Subira.
Ndio.
Mimi naona Subira vinamsumbua ndivyo hizo pesa pesa za Zangi hizo. Sasa akishafukuzwa kazi tu mambo kwisha, mambo yanakuwa sawa.
Basi tufanye kitu kimoja mzee mwenzangu.
Aha.
Kwa nini tusiharakishe kwa mzee Juma? Maana Diblo akijua kuhusu hili jambo tutakuwa matatani.
Eh, bana.
Twende zetu.
Ah bana.
Zangi mimi hata nakusikitikia. Lakini haya ni mambo yenu na familia yenu, mimi habari nishaifikisha. Ndio hiyo, wewe uone vile ambavyo utaangalia basi, lakini mimi nakusikitikia wewe. Ah, sawa, mimi naenda.
Oya oya mwanangu. Ndio ule demu ulikuwa mtaka sana mwanangu.
Cheupe yule mabondeni yule.
Ndiye jamaa.
Fanya kitu mwanangu.
Mzukie mzee, mzukie.
Eh.
Kwa hili hapa pige na hili mzee,
Ndio hivyo basi.
Amini.
mzukie huyo.
Pamoja bro.
Ama nikuongeza na hii kio mzee.
Ah, niko sawa.
Haya, mzukie.
Pamoja.
Dada. Dada. Samahani kiasi. Nilikuwa naomba kuongea nawe.
Nakusikiza.
Kuna jambo mazee, nimekuona hapa kijijini vinyatembea tembea nikakufuatilia sana. Lakini nimeona leo nikwambie. Hivi nikuulize swali.
Naam.
Kwa mfano wewe umeona samaki. Katika hali yako ile kutoka mtoni umebeba maji kwenye kichwa. Uko na samaki njiani paparika, wewe utafanya nini?
Tamchukua samaki nimweke kwa maji, juu samaki anahitaji uhai.
Sasa huo samaki hiyo hali yake ndo yangu.
Kwa hali gani?
Yaani mimi nahitaji penzi lako kwa sasa. Shona. Yaani mimi nikikuangalia hivi naona tu nyota hapo ndani ya macho yako. Uzuri wako yani umenyadaisha. Jinsi ulivyojaza na shape. Yaani naomba tu nikubali penzi langu.
Nimekusikiza, nimekuelewa. Nilikuwa napelekea mama vitu, nimetoka madukani.
Oh.
Jambo lako nitalifikiria.
Sasa naomba usinikatae basi. Nakupenda.
Salama, karibu.
Salama salama. Asante.
Karibu.
Vipi mke wangu, kuna mapya?
Hakuna mapya, yale yale ulivyotuacha tu.
Na nimetoka huko, mwenzako amekusalimia sana.
Haya, salamu tumezipokea.
Ni kama hukuridhia hilo swali.
Niko sawa mume wangu.
Ametuambia wiki inayofuata kutakuwa na sherehe kwake.
Haya, mwaliko tumeupokea. Tutajiandaa.
Mashallah, inshallah inshallah.
Haya. Haya, nikuandalie nini?
Na kuna kipi chakula?
Wacha kwanza nikuletee maji nikikuandalia chakula.
Sawa sawa. Ebu ngoja. Kuna kitu ni kama hakiko sawa. Leo umekuwa peke yako kweli hapa ndani?
We, mume wangu tunazeeka. Nilikuwa nimesahau, lakini kuna wageni walikuja kukutafuta.
Usingeniambia mpaka nikuulize.
Haya mume wangu, usiyafanye yawe makubwa. Uzee unatuandama, nilikuwa nimesahau basi.
Sawa, lakini wakati mwingine msimruhusu mtu kuingia nyumbani kwangu kama mwenyewe sipo.
Haya,
Ikiwa na shida na nyinyi mnasikilizana, ikiwa shida ni mimi aondoke mpaka nitakaporudi. Sawa sawa.
nimekusikia na nimekuelewa.
Inshallah.
Haya.
Kuna nini?
Mamdogo. Lakini mamdogo, mbona hataki kunipeleka shule?
Afanya nini?
Yataka kunianza kwa yule mheshimiwa.
Pole sana. Labda nikueleze kwamba haya ni mambo ambayo yaliwahi kufanyika enzi za zamani sana, ila nikwambie kwamba yapo na yaliwahi kuwa, kwa sababu enzi zetu sisi unavyoniona hivi sasa, sikukuwa kufaa kukuwa bibi yake, lakini kinachokufanyikia kilinifanyikia mimi, lakini sikuwa na budi kukubali. Ilibidi nimekubali na nikavumilia. Nililia sana, lakini ilibidi nimevumilia. Lakini nikuhakikishie kwamba sitokubali hata kidogo. Niliyoyapitia mimi uyapitie wewe. Nipo na nakuhakikishia kwamba nitakushika mkono, nitakusaidia na utaweza kuendeleza masomo yako. Usijali.
Lakini mbona nifanyikie mimi mamdogo?
Pole sana jamani, nitakusaidia. Usijali, utaendeleza masomo, sawa?
Sawa.
Pole.
Yaani leo una furaha shogangu.
Furaha gani?
Una furaha nyingine? Si uniambie una nini leo?
Ah, sina furaha.
Yaani hii furaha ya leo mimi hata ninaishuku. Una nini shogangu?
Wewe uko sure nikikwambia utaenda kuambia ambia watu kwa kijiji?
Si wajua mimi wasina mdomo vile.
Ah, hii ni siri yetu.
Nakwambia niambie.
Haya, acha nikwambie. Jana nilipokuwa natoka madukani, kapatana na kijana mwingine hapo mfupi, sijui kama mjua. Kanisimamisha hapo kwa barabara,
Haya, akakwambia nini shogangu?
kanishika mkono, kaniangalia kwa macho, kaniambia, Cheupe, nakupenda.
Hey! Shogangu, hey, mimi sikudanganya, nakwambia wanaume nsumu.
Ah, si wote shoga,
Hey, nakwambia atakuja kuchukua, akupeleke huku, akupeleke huku, akupeleke tena akuache hivyo hivyo.
lakini wewe, huyo kijana aliponiangalia hivi kweli alikuwa ananipenda.
Mimi nakwambia ukweli. Nakwambia mimi usiingie kwenye mtego wake.
Nifanyaje?
Wanaume nsumu, dadangu, achana naye.
Najua wajua ya mambo, niambie nifanyeje?
Mimi nakwambia basi, sikia nikwambie.
Haya,
Uona wanaume atakupeleka huku, akupeleke huku, akupeleke. Wanaume sumu, achana nao.
lakini kujaribu shogangu.
Mimi nakwambia basi hivyo. Wewe ukitaka kuchukua chukua, lakini mimi nakwambia wanaume, atakupeleka huku, akupeleke kule, afu ndio hivyo kuache.
Ah, haya nimekusikiza.
Mambo basi ndio hayo shoga yangu, si ndio?
Ah.
Jua tena.
Haya, acha nikafike nyumbani.
Wewe vizuri lakini utilie maanani.
Haya shogangu.
Wavulana.
Mtaalamu, sisi tumekuja, ujio wetu ni kuhusu yale masharti uliotupa.
Naam.
Yale masharti yametushinda. Yanakuwa magumu sana kwetu kuyatimiza.
Mimi nilikuwa naonelea kama unaweza tusaidia, yani tubadilishe masharti.
Hapana, hapana, hapana. Haiwezekani.
Hakuna njia yoyote yenye unaweza tusaidia mtaalamu.
Hakuna.
Mtaalamu, masharti magumu.
Sasa kama ni magumu mimi nifanyeje? Si mimi niliyetoa masharti, ni mizimu ndio ilisema. Na ikiwa mtakuwa mnagombana na mizimu, mmoja wenu atakufa. Nitawapatia mayai. Na ikishindikana hii, kitakachowapata msinitafute. Tumeelewana? Mayai haya, katafute kitambaa cheupe, funga kwenye yai, weka chini ya kitanda. Asubuhi amka, vunja kwenye mlango, nenda zako katembee. Sawa sawa?
Ndio.
Msinitafute kitakachowapata, mizimu itachagua. Sawa?
Sawa mtaalamu.